Yes.
Unajua kwa sababu nimesema kimya namaanisha kwamba there's a time ulikuwa pia ukiona maybe msanii amekosea kitu ama maybe kwa industry kunaendelea issue ambayo haipendi, haitakuwa mtu wa kwanza kuingia kwenye Facebook ya kwake na ataandika gazeti refu sana pale na utaona kabisa yani kuna facts ameandika andika. But nowadays pia vile umesema social media tumeseme imechukua ile 10% kubwa kwenye maisha yetu ya sahii, but sikuoni ukiandika hizo vitu, labda kwa nini sasa?
I think sina wakati mwingi wa kufuatilia watu ama kuingia Facebook kwa sababu hiyo story mingi unazipata Facebook. Instagram watu ni photos ni nini, TikTok hivyo hutapata hizo stories unless imerun na blogger. Hiyo time nilikuwa na time, so ningeingia Facebook nikajua information zote. Saizi naweza kaa one month sijaingia Facebook, sijaingia si Instagram. TikTok I would few minutes, 10 minutes, I mean kama 2-3 minutes na nimeenda. So tuseme the difference, I don't get the stories saizi, sipati hizo stories, sina wakati mwingi wa kuangalia hizo stories na kufuatizia. Second thing, probably maybe hakuna artist mwenye anani pia interest ya kuwa nimfuatizie kwa makini ndio nijue kukosea na namwambia, unaelewa?
Unajaribu kusema nini yani?
Eh?
Yaani hakuna msanii ambaye anakupa ile amsho kwamba huyu nataka nifuatilie.
Wana kitambo kuko na vibe fulani ya artist, every artist alikuwa ana try na akiwa anang'ang'ana kufika pale juu. So kuna wenye wali manage kama nani tu nani Masauti, Kelechi, maybe na one or two. Then from hapo walipofika juu, I think waliridhika and there is nothing much from them. So kama shabiki, because mimi ni shabiki wa kila mtu, I think pia nimekosa, okay, najua uko area fulani, so the only thing inaweza kuwa ni news, niambie umepita hapo umefanya kitu kikubwa zaidi.
Oh.
So for that I think sina sababu ya kuwa kila siku nijue artist fulani amefanya nini, amefikia, because the constant walifika mahali na kila mtu akaridhika.
Okay.
I think that maybe that's the reason. Time yangu iko limited kwa online, alafu pia sijapata reason kwa nini nifuatilie mtu fulani.
So insurance unasema, so sasa hivi unasema industry ya Mombasa ina tuseme Kenya nzima tu kwa jumla inapanda ama inapanda?
Ya Mombasa na Kenya ni vitu mbili tofauti.
Okay, tuseme Mombasa kwa sababu umemtaja Masauti, umemtaja Kelechi, ukiangalia hivi.
Mombasa watu wote waliridhika na wakakaa wakatulia. Everyone aliridhika from Kelechi to Masauti to nothing, because artist mwenye njaa 6 months later haizi kuwa tu kawaida. As in there's something out of that artist mwenye itakuwa excite, whether there is money in the picture or not, kwa sababu as an artist pesa haifai kuwa kwa picture, because sometimes hatuna pesa, but artist unafaa kuwa artist without even the money. What am I saying? Nasema mimi nikiwa sasa ni artist nimefika kiwango let's say cha, chukua mfano kama Kelechi. Kelechi awe na pesa ama asiwe na pesa, kuna vitu anaweza vifanya bila hata pesa. Unanielewa? One of them ni kukuwa na public relation nzuri, maybe manager mwenye kama ni collab for instance, anaweza fuata mtu na kukaa naye chini kama vile tumekaa na tuongeleshane na tukae chini tujue kama tuna split tunafanya aje, kwa sababu excitement ya fans ni wasanii wao wafanye better than wako saizi. Diamond ni Diamond kwa sababu kila siku anakuja na lipya lenye linakufurahisha, kweli uongo?
Sure.
Wale wasanii wenye waliridhika watu hawafuatilii sana. So hiyo ndio ya Mombasa. I think most of them wameridhika. The things they do ni ligi ndogo, the others wenye wanazifanya zenye haziwezi nifanya mimi ni chokoro si mfanye ayo too small.
So kutoka kwa hali unasema kabisa Mombasa tumestack mahali. Hatuendi say there's a certain flavor tuvuke yani.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Wale waliofika, you see, kupanda na kwanga rahisi, ku maintain ndio issue. So walipanda and life venye iko ni saizi hauna gari, ukinunua gari watu wana expect either ununue ya pili ama ununue chopa, unaelewa?
Oh yeah. Sure.
People want growth every day. As artists, mafans kuwaweka happy, you give them something every day, and that something must be better than yenye uliwapa. For instance, Masauti 3 years ago alikuwa moto kote mbali. He will come, every song ilikuwa ni hit.
Sure.
Si kweli?
Yeah, kweli.
Now sikumbuki the last hit ya Masauti ilikuwa ni gani. On Your Case was doing better but haikuwa hit. It was a good song. So unapata somehow naweza sema pia ameridhika kwa sababu hufai kulala ukiwa wewe ni mtu wa mahits na huna hit. Haifai kukupa usingizi because that's the only time utapanda chati, that's the only time bei yako itapanda, that's the only time demand yako itaongezeka. Is haitoshi kutoa just a song. Kama hujatoa hit, Sawa, unaweza tafuta hit, but mwenye already ana hit kadhaa kadhaa haitoshi kutoa a good song. And the only time utapata watu wako nyuma yako kila saa is because you are doing, unafanya poa. Siku ile utaanza kuwa umetulia tulia, utaona watu wamehepa.
Wameanza kuhepa.
So industry ya Mombasa naweza sema iko stagnant, imelala. Na the reason is ni wasanii wenye wako huko juu, wenye walifika place wamefika, wameridhika. Nikisema wameridhika ni kumaanisha sioni juhudi za kuwapeleka mbele and they're not angry for more success. Maybe ile riski kidogo wanapata inawatosha.
Inatosha.
I understand kuna frustrations, anybody kuna hizo, but then the day for you to remain relevant, for you kukua sasa at the top always, you must do extraordinary things to remain relevant, to remain at the top. So in the Mombasa na Nairobi usifananishe, because Mombasa the new artist sijui ni nani, but Nairobi every day kuna artist mpya. The Gengetone guys are doing great. So kule kuna industry, huku sioni kama kuna industry.
Hey. Bwana sawa. Okay, before tuende kwa hiyo na asante, nikataka kujua pia maisha ya kidogo tu a bit, Khalid, before ni nimeona sasa umeswitch. Sasa unafanya DJing mzee. Yaani umetoka kwa music mpaka sasa unafanya DJing. Is it something ulikuwa nayo ndani yako before ama nini imehappen? Yaani hiyo transition kutoka kwa producer, artist managers, vitu kama hizo wa Million Records mpaka sasa umeingia DJing. Nini kinafanyika hapa katikati mpaka umejipata kwa DJ?
In my life huwa siachi kitu. Nikiwa mimi ni producer, I'll never quit production. Ikiwa mimi ni video director, milele hiyo. Mi si yule mtu unafanya kitu afu mimi nimequit nini nini nini, hiyo ni ya mama. For mimi I add. So if I was a video director, kama for instance for mimi I was a photographer, video director, producer, DJ, manager, artist manager mpaka milele. Anytime nikipata artist na this I can manage this one, I'll manage. So anything yenye nimefanya mi I keep on adding. However, sija switch DJing. Actually, like before anybody else anijue, I was a DJ first. So nilikuwa DJ kwanza, nika quit. Siku quit kwa sababu nilikuwa nimeandikwa job. So let's say niliquit hiyo job. Because mimi nilikuwa the last job yangu ya mwisho ilikuwa nafanya sana sana animation DJ.
Oh, okay.
So nilivyo quit hiyo job, nikaona I have another passion in videography, photography, managing artists, studio. So it take a lot of time kubuild hiyo. Unajua sasa mimi sikuenda shule kusomea production ama anything. So kuna excitement fulani ukianza kitu unakaa haufikiri anything else. So hizo miaka zote nikaa niko nimeconcentrate kwa production na vitu kama hivyo. Nikaa si DJing kaa nimeiacha kando. But tuseme kweli DJing ndio ilinunua equipment za production. Ni venye saa watu hawajui na sikuwa nimeambia mtu, but I was a DJ first before nikuwa producer. So nilikuwa naona, but I can do this other thing, niachane na DJ. But again passion, nikawa tu nasema mchawi, ngakuta, bana hii kitu mbona inanisumbua.
Inakuhanda.
Kuna time ngafeel tu na miss hizo ma design. So nikaona I give it a try. Kutry naona I'm better kushinda wenye wako saizi. So now nime add, so si ati nime shift, no. I'm still a producer, I'm still artist manager, I'm still doing everything, and for now yenye nasema naipa kipaumbele sana ni DJing.
DJing, eh?
Yeah, because for the shortest time nimekuwa za DJ, niko na successful stories na kitu yenye naona everybody anaona, but that is amazing. So I can't iweka side side, I think hiyo ndio nimeweka mbele.
Usi? Mimi kitu kimoja, most important thing kwamba Khalid umefanya hivi vitu zote, naongelea kwa muziki, yani kama ni wewe ni umekuwa producer, umekuwa artist manager, bwana umekuwa na miliki studio.
Sasa umekuwa mpaka leo niko.
Sasa ningesema yani wajua kwa mtu ambaye hajui anaona kama labda Khalid mbona hizo vitu hafanyi tena, ndio maana nasema umekuwa. But okay, hujaacha kwa sababu wewe ndio umesema hujaacha. But yule mtu pale nje ambaye wewe ulikuwa umenyamaza kwa sababu sasa umeingia kwa DJ, unanielewa? Unaona? So sasa nikasema kwamba juzi nilikuwa mitaa fulani Bamburi, Nyali.
Diani.
Hizo studio hizo ma clubs hizo. Muziki unachezwa pale mazee ni Bongo Nigeria, Bongo Nigeria. Lakini nikauliza sasa hapa shida itakuwa ni nini? Ni wenye club wataki muziki yetu, ni mashabiki ama ni ma DJs ngoma ziwafikii? Na hii swali zuri kutoka kwa pia hali na naomba pia kama unaweza ufafanua zaidi. Unadhani shida yani hiyo ni nini sasa muziki wa wasanii wetu haichezwi kwenye hizo ma clubs?
Okay, wacha niseme mimi kama mimi.
Naam.
Saizi mimi niko Yacht.
Yeah, the
Pale Yacht, before Yacht nimekuwa Screenshot, nimekuwa hapo kwingine.
As a DJ ukiwa pale wanasema all eyes on you. Unaelewa? Wewe shabiki, wewe umekuja pale unataka starehe, total satisfaction.
Sure.
We are not, I'm not out to experiment anything. The DJ hataki kuexperiment chochote. Ati iko pale nijaribu song kama inaweza ama haiwezi. And the management and everyone and expect the best.
Sure.
So what any DJ wants is good music. Yenye inachezanga kwa club. There's some songs zenye mimi mwenyewe nimeproduce nishazicheza kwa club. Even my production. Why? Kwa mfano kwa DJ wanaendanga na kitu inaitwanga BPM. BPM ni speed ama tuseme tempo. Si kwa jina gani mnaweza tumia, but BPM.
Tempo, yeah.
So let's say song yako umerecord BPM 100. BPM 100, sasa hiyo nyimbo kwanza nacheza Bablas. Nacheza si Kasikie Vibaya. Nasikiza si Anji. Wewe fikiria nyimbo yako inaingia kwa hizi mix, hizi nyimbo tatu nimecheza hapa. Kama imeingia mimi nitaingia automatic. Ni mpya. In fact, when I play good song I feel good. But swali ni hiyo vibe iko nayo inaweza ingia after Kasikie Vibaya, inaweza ingia after Bablas song yako. If not, sichezi.
So now shida ni nani? Shida ni nani sasa?
Shida ni artist. Si DJ.
Ni artist mwenyewe.
DJ hajakuwa na shida unless uniambie kuna nyimbo fulani yenye na vibe ya club yenye haichezi kwa nini, nakupa explanation. Kwa mfano, but hakuna nyimbo saizi mzanipea hapa ya Mombasa yenye unasema yenye inaweza cheza kwa mfano, depending na BPM yake.
Oh, okay.
Let's say tuseme BPM ya 90. BPM ya 90 saizi kuna nyimbo kama ya Zuchu inaitwanga aje hii mpya, Zawadi.
Zawadi.
Kuna Jux, inaitwa aje sijui whatever.
Si hiyo mpya nisiulizwe kitu kama hicho.
Hiyo yenye kodi na kompa yenye ni 90 Nisiulizwe. Swali ni yako ikuwa kwa 90 inaingia kwa hizi na the same vibe. Let's say somebody ana vibe ya Zuchu hapo na vibe. Na mimi kama DJ sitaki hiyo movement. Kama mtu yuko kwa flow atoke. Should naelewa.
Okay.
So nafaa niweke song yenye inaendeleza.
Shapata.
In fact the more songs naeka the more vibe inaongezeka. Swali ni nyimbo yako inaingia na hiyo vibe. If not cheze, hata kama ni ya ndugu yangu, hata kama mimi ndio nimetengeza.
Okay.
Wachati ni ya brother yangu.
Okay.
Mimi ndio producer na hii ingine vibe hapo sichezi.
Sasa okay, labda mimi vile si producer ndo maana understand hizi vitu. So unafanyaje ndio ifike hapo?
So ni artist akiwa anaandika song, I put that in mind.
Oh.
Unaelewa? Put that in mind ya kuwa DJs wanataka hao wanataka vibe. Ndio maana Gengetone rahisi zinaingia kwa sababu beat zao zina vibe.
Oh.
In fact, I dare say hakuna song duniani saizi inapita vibe ya Gengetone. Hakuna. Enda club saizi, apige nyimbo zote afu apige Gengetone, angalia vibe kwa floor. So Gengetone saizi ndio song zenye ziko na vibe club.
Sio.
The energy ya watu wanavyo dance Gengetone imeshinda energy ya any song mtu ana dance nayo. Prove me wrong, enda club angalia DJ acheze Gengetone na DJ acheze nyimbo gani zingine, ama piano ama acheze si bongo.
Piano. Eh.
Angalia vibe kwa floor. Gengetone is always rooftop.
Au sio bwana.
The reason why ni beats zake ziko energetic, ni bangers. For that reason as a DJ hana reason kwa nini acheze hiyo song automatically. That's why unaona this mpaka hizi vitoto vya Arbantone vina numbers. Why? Because your song utachukua dude msanii hata hawajulikani, but songs kuna numbers because it's easier, it's kuna vibe, so we just play.
Sio.
Unaelewa?
Yeah, na nakuelewa.
So for a DJ what is looking for ni song yenye haiangushi vibe yake. It doesn't matter imefanywa na nani, wapi, nini nini.
Basi.
Hakuna story mingi. So artist wa Mombasa wanapenda kuimba nyimbo zimelalalala.
Kulia lia.
Nao ndio nakupa mfano hata hizo za kulialia BPM ya 90. Nimecheza Zuchu, nimecheza Jux, nimecheza Otile Brown. Yako inaingia.
Okay.
Na hiyo vibe nakuwa mtu pale kama ana dance ama kama ana move, movement inaendelea bila ashituke hii nayo ni gani.
Ni gani anza kutoka pia.
Because vibe yangu nikianza kucheza nifai panda, haifai kushuka. That's what we look as DJs.
Au sio bwana?
Yes.
Eh bwana sasa, tuswitch kidogo kidogo, tuswitch kidogo tuje kwa hizi chuchu za mitaani sasa. Kuna kitu Khalid juzi ulikipost, samahani kama nitakuwa nakusomea hichi kitu, lakini naomba tu utakuwa na kijibu. Hata kama ni cha kitambo, lakini utakuwa na kijibu, maana ni kitu ulikiweka mwenyewe, najua hujui kama niko nacho. Msimulize kama nilikitoa wapi. Kuna mahali uliandika kitu hapa, Khalid, acha nikuonyeshe kitu. Khalid ulisema hivi mahali. The year was 1972. The year was 1972. I had two wives. Naliaka and Nachikoi. We lived in the same house and shared the same bed. Just thinking about loud, how many children would be How many children will be having today if we were still together? 4 or 6. Anyway, acha niteme jaba nilale. TBT. Kwa picha hapa imeandikwa Million Records presents. Bwana Sis P na Jovial kwa picha naona. Alafu hii inamaanisha nini mzee?
We, sawa.
Hii inamaanisha nini mzee? Ama ikoje?
Mwaka alikuwa nini? Mwaka gani?
Ulisema 1972.
Wewe uko umezaliwa?
Sikuwa sijazaliwa mimi.
Sasa tuache story za kitambo. Tuache story za 1972.
Hamna, hamna, hamna. Ila tu hii mwaka najua umeandika tu hivyo lakini si haikuwa 1972.
Tuache 1972. So swali lako ni nini by the way?
Swali langu ni two wives, yani the same day. Does it mean ulikuwa unalala kitanda kimoja wewe na Sis P na Jovial at the same bed? Kwa sababu picha niona hao wawili. Alafu kwa pia majina yake, sijui majina ya Naliaka na Chikoi.
Well. Okay. See news.
Okay.
I was actually, if things zingeenda venye ziko, I think by now I could be having those two wives. So it was real.
Huh?
And actually nilikuwa kwa plans to get married to both.
We?
So yeah, we were living our life.
So true story kabisa.
Yeah, it was
Ulikuwa unalala kitanda kimoja wewe na Sis P na Jovial.
no, the same house, we can do anything. You can lala kwa kochi moja, kitanda kimoja, whatever chenye tutafanya, but see we are ikisema married si makweli kwa sababu sijalipa mahari. But they were plan actually, like I was serious, I was planning kwenda lipa mahari.
Oh. Ya hao wasichana wawili.
Yeah.
Na walikuwa kabisa wako sawa kabisa waolewe na hali.
Si mimi tulikuwa tunaishi pamoja, sikuwa tunapendana sana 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 sana.
We? Yeah. Then what happened?
What happened, unfortunate thing happened. Siwezi kuongelea what happened, but
Ile juu juu tu.
tuseme, niseme aje, tuseme tu shetani aliingilia kati.
Kwa sababu naamini sasa nataka kuamini kwamba na kama ndakusota kwa ni correct, uwe sasa Sis P baby mama mtoto wako.
Yeah.
Yeah. So what happened to Jovial?
Yes, siwezi sema kwa sababu
Okay.
tunastiriana, unaelewa ya kuwa people walikuwa lovers, huwezi enda parade kusema what really happened, but actually it's unfortunate what happened.
Okay. Yeah, sure. Okay.
Sisi mapenzi yaliisha, si kweli. I believe every one of us, the three of us, feels something about the other person mpaka leo hii.
Naona bado mnaongea. Bado mnaongea nao tu. Of course kwa Sis P najua ni it's obvious mnaongea juu ya mtoto maybe, but the other guy, yeah, the other Jovial.
No, for we wote tunaongea kama ni biashara peke yake, hatuna ile story tu kwaje kwaje.
Oh, okay.
No, it's if I have something na ni biashara only, strictly business, I will talk to any of them.
Okay.
Na hao kama kuna biashara strictly, wataniongelesha, but otherwise hatunanga story.
No. I see.
What happened is, I can't disclose what happened, but it was just an unfortunate thing.
Yeah.
But I believe mpaka leo we still feel something for each other.
Oh.
Personally, I do, but now we can't go back to those days.
Okay. So mwezi rudiana kabisa.
But haiwezekani, haiwezekani tu for some other reason.
Kwa sababu nikiangalia page yako pale naona unajua watu wakiachanaga wanasema futa kila kitu changu. Lakini bado nikiangalia kwa page yako pale Khalid, kila kitu cha Sis P bado tunakiona pale pale.
Sina sababu za kufuta because the fact that wewe tumeachana haimaanishi tuna vita na wewe, haimaanishi. For me, it's part of the memories, part of the stories.
Yeah.
So if I have to write a book, watakuwa ndani kwa kitabu changu bado. If I have to do documentary, siwezi waruka, unaelewa, because it was part of my life. Sina sababu kwa nini nifute picha zao.
Yeah, okay.
Hata hiyo siku tu I just came to my mind, nikafikiria bedhe sasa niko na wife wawili, niko na watu wangapi sasa hivi, wanne ama sita, unaelewa, because it was a serious thing and actually for me, huo mwaka usingeisha ningekuwa nimelipa mahari for that particular year, because it was a serious thing.
We? Oha.
Me, I was real. I don't fake things. I'm always real.
Na wote ni wasanii ujue.
Yeah, iko poa. But actually it was one of the best moments I remember when we were the three of us.
Okay.
That's the only thing I remember by the way. Sikumbuki nikiwa na mmoja peke yake, nakumbuka tukiwa wote watatu.
Hivyo ndio unakumbuka tu.
Hiyo ndio memories hazijafutika kwangu. They're still there because it was amazing.
Wow. Maybe face to face representing kuna na wote. Face to face.
I think nilipatana na Sis P kwa club, screenshot, eh?
Oh.
For like 30 seconds.
Wa?
Hivyo peke yake.
Ah, uko busy na DJ.
No, hata nilikuwa natoka, ya thing ndio alikuwa naingia, sijui. So it was like, hi hi, uko poa, uko poa, hivyo. Huyu mwingine sisi hatujawahi onana.
No, sio bwana.
But tushaongea couple of times. Then nakwambia kama ni biashara peke yake. The only time I will call either of them ni kama tu ni strictly ni business.
Eh, kuna business.
If anything else, no, I won't call, they won't call.
Okay.
Yes.
Bwana sawa. Kuna pia kuna swali lingine kwa juzi nilikuwa nadhani ulikuwa unajibizana na kama ni nadhani nilikuwa unajibizana na shabiki hapa. Shabiki alikuuliza kwa nini hadi siku hizi usupport watoto wa kike?
Siku hizi?
Eh, ukasema hakuna wasanii. Sikuelewa kabisa. Unamaanisha nini hali? Ulisema maneno kama hayo.
I think alikuwa amesema mbona like okay, kulingana na mashabiki I think ama watu wa walinijua when I was dealing with artists, when I was actively na artists. Na sasa sijaacha, it's just that there's nothing yenye imechukua attention yangu.
Una vitu fulani ambavyo vimechukua.
For me, nikisikia leo, hata leo nisikie talent tu poa, I'll do the same thing. Basi sijasikia. In fact, the last time nilifuatilia muziki wa Mombasa was probably 2 years ago. I don't know what's happening. For real, sijui. Kuna last year nilikuwa Fridays nacheza Pan FM DJ. Gates aliniambia tu nini huko, so tulikuwa tunaenda Fridays. Then they be like, nyimbo ya Mombasa huna? Naambia sina because sijui. So they were giving me songs now, si kuna Echo, kuna mwingine nani si nani. Then nikamwambia ni download yeni mningi kwa folder. Then nitakuwa nacheza moja moja, sijui.
Wow.